Brother Chief, kwema? Tumeona kwenye page yako ya Instagram umeshare video ya msanii Zuchu akiwa anafanya show by the way katika jiji lako la Mbeya, lakini kuna tukio ambalo lilikuwa limeendelea huko kwamba mashabiki wengi walikuwa wanamrushia chupa.
Kama vipi?
Sasa umeonya kitendo hichi. Sasa nilitamani kuona take yako ni ipi, kwa sababu tumeona mapokezi ambayo ulifanyiwa kule Mbeya. So design kama kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba mapokezi yako yalifanya watu wasahau kila kitu kuhusu festival. Take yako ni ipi kuhusu kitendo cha Zuchu kutupiwa chupa stejini?
Okay, by the way, ni kitu ambacho mimi binafsi kama ni mzaliwa wa Mbeya au ni familia ya watu wangu wa Mbeya, kwa namna yoyote mimi nitasimama na wanangu wa Mbeya kwa sababu ndio familia yangu, umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo wakifanya, hasa wakifanya kwa mwanamke au kwa mama, mimi binafsi sijisikii vizuri. Nilivyoiona ile video, kwa sababu yani sehemu ambapo walikuwa wanafanya au jamaa show ni upande wa pili wa hoteli ambayo mimi nakaa, umeona?
Okay.
Kwa hiyo shughuli zote zilizokuwa zinaendelea pale, mimi nilikuwa nikifungua hivi kioo nasikia kila kitu kinachoendelea huko kwenye hiyo festival yao, ingawa sikuwepo pale kwa sababu I don't do cheap things, yani huwa sifanyagi vitu vya bei rahisi, yani sijui unanielewa.
Yeah, nakuelewa.
Yani mimi kufika pale ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu hakuna sehemu ya watu kuniweka mimi nikienda pale,
Okay.
umeelewa?
Ndio.
Okay, tuachane na hayo, tuongelee habari ya Zuchu na kutupiwa zile chupa, sio?
Ndio, yeah.
Nimejaribu kuhoji kwa sababu hao mimi na wamudu ni wanangu, yani ni watu ambao kama mimi ningekuwepo pale ningewaambia oya, acheni, wangeacha kwa sababu wananisikiliza.
Okay.
Unaona,
Ndio.
hicho kitendo cha kutupiwa, wengine wanasema kwamba aliwaita wauni. Sasa kama ni wauni wakaamua kumwonyesha uuni kwamba pia yeye kweli, wewe si umetuita si wauni, fresh si wauni.
Oh. Ndio.
Lakini wengine wakawa na nini tofauti, wakasema hapana, alikuwa amefika pale, sisi tumelipa kiingilio, alafu anaanza kufanya sijui wakasema alisema nini sijui, yani it's like kama alikuwa anafanya campaign,
Ah, okay.
umeelewa?
Ndio.
So watu wakapanic, lakini bado mi nikamwambia kama alikuwa anafanya hivyo ni upendo wake binafsi. Kama nyie hamkumuelewa, mngemwacha kama alivyo, lakini sio kumtupia makopo. Yani ni msanii ambaye anaturepresent East Africa, Tanzania kiujumla, alafu ni dada yetu, alafu ni mama.
Yeah.
Yani mimi kitendo cha mtu kumdhalilisha mwanamke ni kitu ambacho huwa kinanikera sana, hata kama watakuwa wana itikadi zao tofauti za vyama na nini, kwamba labda alikuwa anafanya kampeni hizo, lakini sio wambonde wamtupie uchafu kwenye jukwaa.
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi sikukipenda, na kitu ambacho sijakipenda zaidi ni watu kuamua kucompare hiyo Wasafi Festival na Homecoming Festival yangu.
Ndio. Hilo ndo swali kubwa ambalo lipo kwa wanambeya. Walisema kwamba kila kitu wewe ulishamaliza. Kwa hiyo hawakutegemea burudani nyingine kwa hivi karibuni, kwa sababu bado walikuwa na furaha na burudani yako.
Okay, mimi burudani yangu huwezi ukaifananisha na Wasafi wala Nandy Festival wala Fiesta. Huwezi ukaifananisha na festival yoyote unaijua wewe.
Okay.
Kitu kingine ningependa kukuambia ni kwamba mimi festival yangu ni festival ambayo nimeifanya many alone, si unaelewa?
Yeah.
Sijataka sponsor wa aina yoyote,
Okay.
kwa sababu nimefanya mimi kwamba nakuja nyumbani, na mimi nyumbani ni Mbeya, na wana Mbeya wanatakiwa wafurahie ujio wangu, umeelewa?
Yeah.
Nimechinja ng'ombe zaidi ya 100 ambazo watu wamekula nyama
Ndio.
for free, hawajachangishwa 10,000 wala 15,000 wala laki, wameingia free, umeelewa?
Na hela uligawa. Ndio.
Wamekula nyama, wamekula mishikaki, wamekunywa pombe za kienyeji, wamecheza ngoma za asili za kwetu huku, alafu wakaletewa na wasanii usiku wa manane, wakacheza ngoma wakamaliza. Yaani mimi nikawa nimemaliza burudani zote, kwa sababu watu walikunywa au walikula kwa pesa yangu free. Sasa huwezi ukafananisha festival ambayo mtu anakuja anasema lipieni 10,000 mje muingie Disco Vumbi, alafu ufananishe na festival ya mtu ambaye anaweka hela anawapa watu chakula, anasikiliza shida za watu, yaani kitu ambacho hakiwezekani kwa namna yoyote, huwezi ukafananisha. Mimi hata sasa hivi Sijafika Dar, nikasema niandae show.
Ndio.
Na mtu yoyote andae show sehemu yake, bado mimi kwangu kutakuwa ni more rich na kutajaza, kwa sababu mimi siendi tu kuwapelekea watu maneno au sauti, nawapelekea pia fedha.
Okay.
Nawapelekea chakula, nawapelekea msaada.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Festival hizi zingine zote unazoziona zimebase kuwachukua watu ambao naweza nikasema ni vijana. Lakini mimi festival zangu zinachukua wote, kwa sababu wamama huwa wanapewa mitaji, si ndio?
Ndio, ya.
Lakini pia wanapewa chakula cha kwenda kula nyumbani kwao, wanapewa mboga. Mbeya kwetu mchele, mahindi, miogo, ndizi ziko za kutosha, ni nyingi sana. Kwa hiyo huko tuna mboga, kwa mfano kama nyama ndo zinakosekana, hakuna, sio nyingi.
Okay. Okay.
Watu wengi wanajiuliza kwa nini Dar Chifu aligawa mchele alafu Mbeya akaja akagawa nyama.
Yeah. Eh.
Nagawa vitu kutokana na uhitaji wa watu sehemu ninayokwenda.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Huku tuna mboga ni kitu cha thamani sana, kwa sababu mchele, yani wali tunao muda wote, lakini mboga ndo inaweza ikawa ina shida. So familia za wakina mama wengi walipata mboga, na hata ukiangalia pale kwenye hizo video ambazo mimi nimeshare kwenye peji yangu, ukiziangalia hizo za festival, unaweza ukaona jinsi ambavyo mimi nilikuwa nazungumza na watu bila mziki, bila chochote.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Unaweza ukaangalia bodaboda jinsi walivyojaziwa mafuta, bodaboda wa kutosha.
Yeah.
Sasa huwezi ukafananisha mimi nikizungumza au akaja akazungumza mtu mwingine. Wewe umeiona tu hiyo video ambayo Zuchu ndo katupia kopo, lakini Diamond ametumia makopo mengi sana, lakini mimi nilichokipenda wamejitahidi sijui wamemute zile video, sijui hawakushoot, I don't know. Lakini mimi nimeona moja kati ya video ambayo Diamond alikuwa anatupiwa makopo na makopo yalijaa sana kwenye stage. Ni kitu ambacho binafsi sijakipenda pia.
Mm.
Lakini kitu ambacho sijakipenda zaidi kwa Wasafi ni kuto kumchukua Rayvanny, kwa sababu kama wangekuwa wanakuja Mbeya ili watawale, walitakiwa wamchukue hata mmoja kati ya mtu ambaye anatokea Mbeya.
Mm. Ndio. Okay.
Basi bora wangekuja hata wangeomba oya Sifwe, njoo tusaidie hapa basi, hawa vijana watulie, kwa sababu mimi vijana nikiongea nao wanasikia, na wao tamasha lao lilikuwa ni la vijana, wa kneel down tu, watoe zile habari za brand sio nini, washuke waseme oya chief, tumekuja kwenye mkoa wako.
Okay. Mm. Wakubali kwamba wenyeji wapo.
Umeelewa? Wenyeji wapo. Yaani mimi kwa mfano, yaani mimi hakuna sehemu au mtaa ambao nitaingia Mbeya wowote, hata mtaa ambao unajua kuna wauni wauni kweli kweli, naingia na dhahabu zangu nimevaa mwilini na natoka, hakuna mtu anayeniletea jeuri aina yoyote, kwa sababu mimi wale wana ni wanangu, ni familia yangu.
Ndio. Ndio. Okay.
Alafu sisi huko hatupendi sana dharau, yaani mtu kutuletea dharau tunakudharau pia. Watu walichomind ni ile ya wauni wauni, ndio hiyo wameikataa hiyo.
Yaani watu wamelipa viingilio vyao unawaita wauni.
Unaita wauni ndio kitu ambacho wamemind sana kwamba we, yaani sisi tumekuwaje wauni na tumelipa kiingilio. Kwa hiyo issue ndio ikawa hivyo. But all in all, wanangu ni wanangu. Nikiwakataa Mbeya ina maana nimewakataa watu wa nyumbani. Watu wa huko nje, kwa mfano kama wakina Zuchu na nani, naweza nikawasimamia sana leo, lakini end of the day wakaja pia na wao wakaja wakajidhalilisha huko baadaye.
Mm.
So nitasimama na wanangu kwa sababu hao ndio familia yangu, ila kwenye kitendo cha kumtupia mwanamke kopo sijakipenda. Ingekuwa mwanaume ningekichill out, ningepoa.
Okay.
Elewa? Na ndio maana unaona sijazungumzia kutupia makopo Diamond, nimezungumzia kutupia makopo Zuchu, lakini Diamond na yeye katupiwa.
Ndio. Ah, sasa hii issue ya Diamond kutupia ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa Rayvanny au ni kwa sababu pia naye aliwaita wauni?
I don't know, sijafuatilia zaidi kuhusiana na Diamond, lakini watu wa Mbeya tu kuna muda sielewi sisi huwa tuna matatizo gani, yaani sijui nikuelekeze kwa staili gani, lakini watu wa Mbeya nadhani Diamond walianza kumkataa muda mrefu sana.
Eh.
Nadhani show ya kwanza Diamond kuja kufanya Mbeya ikakubalika ni show ambayo alikuja homecoming ya Rayvanny. Pale ndo akaanza kupata influence za kuingia Mbeya, lakini way back huko walimkataa sana. Sijajua ana beef nao na design gani, lakini nahisi Mbeya na Diamond kama kuna kakitu fulani hivi, sijajua mimi, lakini.
Itakuwa kama wana vibifu fulani hivi ambavyo ni vya chini chini, na hata zaidi ambavyo hajamleta Rayvanny, nadhani ndio imeleta shida sana, kwamba yani wewe unakujaje peke yako huku wakati Rayvanny alikuleta.
So inabidi siku nyingine amkumbuke Rayvanny kwamba ana ufalme wake Mbeya.
Yeah, na sio Rayvanny tu. Yani watu wa Mbeya, naweza nikasema tunapenda sana vitu vya kwetu kuliko vitu vya watu wengine.
Okay.
Yani sisi tunapenda sana vitu vyetu.
Ndio.
Yani tukijua wewe ni wa kwetu, umezaliwa Mbeya, hata kama utakuwa hauna hit song kwa wakati uliokuja, sisi tutakupa shout out tu, tutakushobokea. Lakini uje huko, utoke huko, usibebe mwenyeji yote, uje mwenyewe pamoja na watu wengine wageni. Hatutaki hizo story.
Kwa hiyo ushauri wako wa mwisho kwa Wasafi next time wakija Mbeya wazingatie vitu gani, Chief?
Next time wakija Mbeya,
Yeah.
cha kwanza wambebe mmoja kati ya watu ambao anatokea Mbeya.
Okay.
Mimi na prefer Rayvanny, nadhani ana kijiji kikubwa sana.
Ndio.
Lakini pia nadhani walichokuwa wamekosea Wasafi ni kumpandisha Zuchu usiku wa manane. Kipindi hicho wakina mama wanakuwa wameondoka na mziki wa Zuchu unasikilizwa na wakina mama.
Okay. Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Huwezi ukawawekea vijana usiku wa manane nyimbo za Zuchu eti wanaanza kuimba popo lipopo sijui popo, we watakuelewa vipi?
Lazima machupa atahusu tu.
Hawezi wakakuelewa. Watu wanataka kusikiza ngumu. Kwa mfano kama Young Lunya aliua. Nimeona sio ya Young Lunya hapa kwenye simu yangu. Na kuna kijana mmoja anaitwa Msamiati. Msamiati naona ni wa Mbeya. Sasa angalia vibe alilopewa Homeboy, alilopewa vibe pale.
Homeboy yule.
Amepewa vibe kali sana kuliko msanii mwingine yoyote. Nadhani hata Young Lunya, Msamiati alimbeba kwa Mbeya.
Okay. Ndio maana kile kijiji cha watu kimemheshimu Lunya.
Yeah, yani Lunya sasa si ndo anajua namna ya kucheza na wauni wenzie. Hamna kitu kibaya kama ukafika ukawaita watu wauni alafu wewe sio muuni. Sasa wanaanza kuona kama umewadharau. Lakini muuni akimuita mwenzie wewe wauni, wanaitikia kwa sababu ya huyu muuni mwenzetu.
Tumewachukulia poa.
Lakini unakuja mama unawaita wanaume wauni, ndio walichomaini zaidi.
Okay.
Umeelewa sasa hapo?
Nimekuelewa brother hapo.
Yeah, so issue ndio iko kama hivyo, lakini na next time wakija Mbeya wahakikisha wanabeba mmoja kati ya watu ambaye anafanya vizuri Mbeya, yaani hata watu wawili au watatu, ili show yao ifaane, lazima wabebe watu wa nyumbani.
Okay.
Kitu ambacho mimi nampongeza Young Lunya, alimchukua dogo mmoja anaitwa Dogo Lunya, si dogo gani, naye ni wa Mbeya, alimpandisha pale stage, kaimba naye. Naona ili hit sana, umeona? Kwa hiyo yani sisi watu wa Mbeya tunapenda sana vitu vyetu kuliko vitu vya watu wa nje.
Yeah.
Tunasapotiana sana wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana unaona mimi nikifika Mbeya nikiandaa show inaweza ikajaza zaidi ya show yoyote ambayo unaijua wewe.
Yeah.
Kwa mfano kama kijiji ambacho nilikibeba pale, wanasiasa mashuhuri, watu wa huku, viongozi wa vyama mbalimbali, wote wamekiri, wamesema hakuna mtu aliwahi kuja Mbeya akapokelewa kwa ujio kama uliopokelewa wewe. Huu ujio wako ni tofauti kabisa. Yaani kijiji ulichobeba hakuna mwanasiasa yoyote ashawahi kukibeba kijiji cha design hiyo.
Okay.
Kitu cha kwanza watu wamekukubali.
Mbeya hiyo.
Nasema basi nashukuru, haina shida. So next time watu wakija Mbeya wakumbuke kupiga simu, waombe ridhaa, tuwakaribishe bana, huyo anakuja Mbeya, mpokeeni.
Familia huyo.
Familia huyo mwanetu, mpokeeni huyo, huyo ni Mnyakyusa mwenzetu. Wakisikia hivyo mbona wanakupokea fresh kabisa, wanakupa na ulinzi. Kwa sababu mimi wale wanaoonekana pale ni wauni waliomvua kofia Mbosso, waliofanya nini, mimi nakutana nao kitana, ninatembea na hela na gondi na nini, na wananigonga, wanakuwa wengi kinoma na hawanifanyi chochote.
Hawafanyi fujo kabisa yani.
Watamfanyia fujo nani?
Okay.
Fujo hawafanyi. Na mimi hiki sio Mbeya tu, mimi hata Dar unachukua wale madogo wanaoosha nani barabarani, wale madogo ni wauni kweli kweli wale.
Bwana hii
Wale madogo wanaoosha magari, vioo vya magari barabarani, wale madogo ambao wanashinda mitaani huku hawana chochote. Na wabeba wale, naenda nakaa nao sehemu ambayo niko mimi na wao tu, na nimevaa gold, nimevaa nini, hawanifanyi chochote. Naongea nao, nawapeleka sehemu wanakula, Kama ni kuwanyoa nywele na wanyoa nywele, wanatoka pale fresh kabisa.
Wana enjoy kabisa.
So, yeah, kwa hiyo kuna namna ambavyo anaweza akawa mtu muhuni, lakini ukimchukulia kama familia hawezi akakuzuru. Lakini muhuni ukimchukulia kama muhuni anakufanyia uhuni kweli.
Okay. Brother Chief bwana, mimi nakushukuru kwa time yako bwana. Sijui da unarejea lini da?
Da very soon. Nadhani ndani ya hizi siku 3 nitakuwa da.
Sawa na brother, karibu bwana Jogoo la shamba linalowika mjini.
Yeah, Jogoo la mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiona mimi jogoo na nini?
Umeona serikali.
Ndio serikali, unaona hela.
Tajiri kabisa.
Yaani na shida hao Wasafi walikuja huko hawajaleta hela, wamekuja kuchukua hela, ndio maana wamepigia.
Okay.
Unatakiwa ulete hela, sio uje uchukue hela.
Okay. Sawa. Brother Chief bwana, mimi nakushukuru kwa time yako sana.